Wetu alisema watoto wote warudi, na hasa akasisitiza mabinti wale waliopata ujauzito warudi kusoma. Na tizama mantiki ya jambo hili. Sisi wote tunakubali kauli ya wahenga wetu kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Mwanafunzi haya kajikuta anavyojua yeye amepata mtoto. Mtoto anahitaji maisha. Itakuwaje sasa serikali imnyang'anye yule mama ufunguo wa maisha? Atamsaidiaje mtoto huyu sasa ambaye amemleta duniani? Utakuwa unamwadhibu mama, lakini baya zaidi unamwadhibu mtoto ambaye ndio kazaliwa, hajui chochote kuhusu hayo yaliyotendeka mpaka kufikia mahali pa kurudishwa nyumbani. Kwa rais wetu aliagiza warudi shuleni na wengine wote walioacha shule warudi. Kwa katika mradi wa SEQUIP kumekuwa na hiyo component ya kuwarudisha mabinti shuleni. Lakini kwa upana wake mabinti wamerudishwa sekondari, wengine wanasoma kwenye mainstream kabisa, shule ambazo zipo zinafanya kazi. Wengine kama pale Turiani, Dar es Salaam, wana madarasa yao ndani ya shule ya kawaida. Wengine wameenda FDC, na taasisi yenu hapa imefanya kazi kubwa sana, takriban wanafunzi 10,239 imehakikisha kwamba wanaendelea kupata elimu, lakini kwa njia mbadala. Na wale wote walioacha shule, hasa ambao ni wazazi, ni muhimu sana wawepo na uwezekano wa kuchagua. Nataka kurudi darasani na wanafunzi wengine. Akitaka kufanya hivyo, tunampokea, tunamuingiza darasani, anasoma. Mwingine atasema nipelekeni chuo cha FDC niende nikapate utaalamu niendelee na kazi zangu. Mwingine atasema ndio, nataka kusoma sekondari, lakini tafadhali kwa sababu ya kuwa mzazi nahitaji njia mbadala, nipate elimu ile ile lakini niweze kufikia form 4 na kuendelea. Kinachofanyika kwenye taasisi ya elimu ya watu wazima ni hicho cha kutoa elimu mbadala. Mradi wa SEQUIP umefadhili jambo hilo. Kwa hiyo tathmini mnayofanya hii sio tathmini ya SEQUIP, kwa sababu SEQUIP ni kubwa zaidi. Ni tathmini ya utekelezaji wa ka component ka SEQUIP ka kutoa elimu mbadala kwa wale mabinti ambao walikuwa wameacha shule, sasa wamerudi, ufanisi wake ukoje? Na jambo muhimu sana hili, na nimefurahi kwamba sasa mnapokea na vijana ambao waliacha shule, kwa sababu kwa Tanzania wanaoacha shule wengi ni vijana kuliko wasichana, ni wavulana. Boys dropout is staggering, ni kubwa Geita kule kwa mfano. Na ukitaka kujua hilo, wewe tizama, ukiangalia matokeo yametoka ya darasa la saba yanatangazwa. Sasa wewe rudi nyuma kaangalia waliandikishwa wangapi miaka 7 iliyopita, afu ujiulize hapo katikati wameenda wapi. Ni swala ambalo tunalijua na kama tutakavyoeleza kidogo hapa tutajaribu kulifanyia kazi. Lakini ukweli kwamba sasa taasisi ya elimu ya watu wazima inahimiza na hasa kupitia mradi wa SEQUIP kwa sasa hivi kuhakikisha kwamba tunachukua hata wale vijana wavulana ambao wameacha shule waweze kurudi shuleni pamoja na wale mabinti walioacha shule. Ni jambo muhimu sana, kwa sababu turudie tena kauli hiyo ya wahenga, elimu ni ufunguo wa maisha. Tusiwe sehemu ya kuwanyima vijana watoto wetu ufunguo wa maisha kama adhabu, kwa sababu hiyo ni adhabu ya milele na milele.
Kwa Simba Sports Club tumefanikiwa kumaintain status ile ya mafanikio kwa kipindi cha miaka 6. Na unapozungumzia miaka 6 maana yake wachezaji wanaingia, wanatoka, wachezaji wanapungua viwango, lakini taasisi imeweza kusimama imara ndani ya kipindi hiko na kuweza kufika hatua ya robo finali ndani ya miaka 6 mfululizo. Na ukitaka kuangalia sio jambo jepesi, ukitafuta timu ambazo zimekuwa na consistency ya kucheza robo finali 6 katika michuano ya CAF kwa Afrika hii haziwezi kufika timu 3. Ukitazama kwenye kundi letu hili mwanzoni kabisa, timu ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko timu zote ni Simba Sports Club, kwa maana sisi ndio tuna renki nzuri kwenye CAF. Sasa ni vema tukaonesha huo ukubwa wetu mwishoni mwa msimamo wa kundi A kwa kuongoza kundi letu. Na mimi hiyo naona inawezekana kabisa kama wanasimba kila mmoja kwenye eneo lake atatimiza wajibu wake. Inawezekana kuna mtu akachukulia poa kwamba mechi ya mwisho haina faida kwa sababu tayari tumeshafuzu. Mimi niwaambie wanasimba ya kwamba mechi ya mwisho ndio yenye faida kubwa kweli kweli. Na asitokee mtu akabaki nyumbani kwa sababu tayari Simba imefuzu. Bado Simba kuna kitu muhimu mno tunakitafuta tarehe 19.